Baadhi ya nishati safi ni nini? Mkaa mbadala, kuna bioethanol, mnaweza mkahisi ni majina magumu, lakini tutayajua taratibu taratibu. LPG, gesi asilia mshasikia, biogas mshasikia, umeme, majiko banifu, majiko ya nishati ya jua. Mkutano huu ulikuwa mkubwa sana, maanake takriban watu 1000 walihudhuria. Ni rahisi hata kwenye kuchangia masuala ya fedha, ushauri na kadhalika. Pili, kuwepo na sera. Kwa sababu sasa hivi nchi nyingi hazina sera hii ya nishati ya kupikia, kwa hiyo walikuwa wanataka kushawishi kuwepo na sera katika nchi mbalimbali. Na ajenda hasa za nishati hii safi ya kupikia zilijadiliwa. La kwanza, fedha kwa ajili ya hiyo nishati safi barani Afrika. Vile vile kuipa kipaumbele kama nilivyosema sera ya nishati iwepo, na vile vile kuharakisha ushirikiano wa wadau mbalimbali, kwa sababu swala hili ni pana sana, linahitaji watu chungu nzima washiriki. Taasisi ya Kimataifa ya Nishati hiyo niliyosema mwanzo, IAE, ndio inakadiria kwa uwekezaji wa dola za Kimarekani bilioni 4 zitahitajika kila mwaka kwa ajili ya bara la Afrika tu ili wote waweze kuwa na hiyo nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2030. Swala hili mwanzo kabisa Rais Samia wakati wa mkutano, mnakumbuka Dubai kulikuwa na mkutano wa COP 28, ndio alizindua haswa mpango huu wa nishati. Nchi ambazo baadhi tunakutajia ambazo zimefanikiwa katika masuala haya nishati safi ya kupikia ni India, Brazil, Indonesia na Misri mpaka sasa.
Mkakati kama tulivyosema kwamba lengo hili ilikuwa ni kupata karibuni hizo bilioni 4, lakini katika mkutano huu ulikuwa na target angalau kupata bilioni 2 lakini US dollar. Lakini bahati nzuri dada Zuhura hapa alizungumza karibuni 2.1, lakini mpaka dakika ya mwisho karibuni 2.2 iliweza kupatikana swala zima la mkutano huu. Kwa hiyo malengo ya mkutano huu yalifanikiwa kwa asilimia 100 plus. Lakini sisi wa Tanzania mnakumbuka mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia ambao inasema kwamba tunahitaji karibuni 1.8 US dollar kutekeleza mpango wetu huu, mkakati wetu huu kwa miaka yetu hii miaka 10 ambayo tunasema mpango mkakati unaanza 2024 mpaka 2034.